Wajane wa mzee wetu Philip ambaye amelala na jamii yote, waombolezaji wenzangu, Wamasai wenzetu ambao wako hapa kutoka Imaroro na kila mahali, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimianeni tu mahali tulipo. Asanteni. Sasa umesahau tuko kwa mazishi, umekumbuka Wiper. Never mind. Never mind. The only reason I can tolerate that ni kwa sababu kijana mwenyewe ambaye amefiwa na mzazi Dr. Muteti ameongea siasa kushinda Maanzo, kushinda Kavindu. Kwa hivyo hii familia tunasema Mungu awe nanyi na awapate kuwapatia faraja ambayo yeye mwenyewe anaweza tu wakati mgumu kama huu. Church, I thank you so much. Sorry I missed out. Baptist Convention, is it? You know, I'm from the Nairobi Baptist Church. I think we are all one and the same. Very closely also related to AIC and all of that. But more importantly, we are all part of the body of Jesus Christ of Nazareth. Na huyu mzee alikuwa anaamini Yesu. We have seen specifically vile alibatizwa. Na nyinyi, you should consider yourselves very fortunate. This was the humblest of the humble persons from the humblest background. Yani alianza tu kama clerk ndio, alafu from being a clerk unaenda kuwa watchman. Huyu mzee alikuwa watchman na amewazaa hawa. Hebu tushangilie Mungu kwa sababu ya huyu mzee because he has done well. So when they quote the, I think is it First Timothy, that he has fought the good fight and he has kept the faith, he's finished the race. It is true. So, but we could have loved to have him a bit more with us at 90 something, still young. People are able to get over 100. Remember the late Charles Njonjo alifikisha 102. So if it was not this for prostate cancer issue, and I want to urge kwamba kila mwanaume ukifika miaka 40 unakuwa candidate wa shida ya prostate. Tafadhali hiyo na check. Nyinyi kwa mfano now all of you, you must get yourselves checked up. It's an order from me. Okay? Because it's important. Because you really, if it is cancer is detected at stage 1, inapona. You get sorted out. But if it gets to stage 3 na 4 inakuwa shida. Kabla niendelee, salamu nyingi sana kutoka kwa ndugu yetu Rigathi Gachagua ambaye alikuwa akuje leo na tulikuwa na yeye jana kwa Masai. Masai enda Sova again. Tulikuwa kule Bisil jana. Tulikuwa tunataka kununua mbuzi lakini tukawa wengi, bei ikaharibika. Tukaenda kukula nyama na tukaongea yetu na tukatoka. Mheshimiwa Rigathi, Mheshimiwa JB Muturi, ambao tulikuwa nao jana, and also Malala senator, alikuwa seneta huko upande wa Kakamega. Hiyo timu yote walisema pamoja na Mheshimiwa Senator Seki, walingekuwa hapa leo pamoja na kijana Peshut. Peshut alikuwa MCA wa Wiper hapa. Wangapi wanamjua Peshut? Mheshimiwa Peshut. Tulikuwa na yeye hata tukaongea usiku jana. Kwa sababu ya hali ya mvua kufika Nairobi kutoka Bisil ilikuwa shida. Kwanza kutoka Kitengela it took hours. So hawa wote, Daktari Muteti as an elder brother to your siblings, wametuma rambirambi zao. Aswa Gachagua ambaye anakumbuka, he told me you traveled over 400 miles, sijui ni miles ama ni kilomita, kwenda kumsalimia wakati alikuwa Marekani. Kwa hivyo poleni, pokeeni hizo rambirambi. Na vile vile background ya mzee mwenyewe na hapa Ulu. Mi nimeuliza swali, maana ya Ulu ni nini? Hakuna mtu anajua. Ulu ni nini? Mniambie. Ni Masai ama ni Kikamba? Hapana, juu ni Ulu. Lakini ulu ni nini? Mniambie, nani anajua? But anyway, hiyo ni homework yangu, nataka next time unijibu because nitarudi. Pia ningetaka niulize wale watoto ambao wako miaka 20, 18 mpaka 20 na kitu na hawajachukua kura, because imefunguliwa this week, na ningetaka nione wale wako hapa na hawajachukua kura. Nataka nione, inua tu mkono kama hujachukua. Nyote mmechukua kura kweli? Wangapi wamezichukua? Na unajua sio vizuri ya huyu mzee ni truthful ambayo tunampumzisha leo. Kwa hivyo mnikubali tu niseme kwamba swala hili la kuchukua kura ni swala la maana sana katika historia na demokrasia yetu kama jamii ya watu wa Kenya. Ningetaka niwashukuru sana wenzetu wa Kenya ambao wako ng'ambo in the diaspora. Dr. Muteti, I followed you. I spoke, nilifanya kikao na wao kupitia mitandao. Walikuwa kila mahali, wengine wako Uingereza, wengine wako Marekani, tukaongea kwa kirefu sana. Na mi nawashukuru kwamba hata mkiwa ng'ambo hamjajaribu kusahau mambo ya nyumbani. Kwa hivyo tunawashangilieni and we want to encourage you to continue thinking, because now there's the matter of dual citizenship. Some of you may be American citizens, but if you are born in Kenya, you are entitled to be a Kenya citizen. You must consider that you are truly at home, wherever you are. And don't forget to do your remittances. Lakini Bwana Muteti amefanya more than the normal remittance kupeleka nyumbani. Ameleta hiyo is it 410, 410 or Worldwide Wells Foundation, borehole drilling, na bado unajua nimesikia hiyo Deputy Governor, the highest producing borehole at 60. You don't need to stand. You know we must get out of all these habits. Na mkiona kiongozi mnaona kama ni Mungu, na sio Mungu. You sit there. You sit there and listen, because you listen better when you are seated. Yeah? And I was complaining here, Dr. Muteti, these people forgot we are here to honor Mzee Phillip Muteti. Wanaanza kuongea juu ya Kalonzo, lakini wewe umetusaidia kidogo because you talked more than them. Kwa hivyo na wewe ndio umefiwa. But beyond that kuna mambo yenye umuhimu mkubwa sana yanayohusu nchi yetu ya Kenya. Naomba mnisikilize. Wakati tukisema hii serikali iliyopo mamlakani imeshindwa na kazi, sio jambo la kimzaha, sio kwamba tunachukia yeyote, lakini wengine wetu tumekuwa katika uongozi na tunajua nchi ikienda mbaya. Mimi kwa upande wangu ni Kenyatta alikufa nikiwa university student katika law school. Nilienda tu, tulikuwa tunamuita Kamaliza, walikuwa watoto wa university. Kulikuwa na shida wakati huo. Na kwa ile mimi niliona mambo ya mzee Moi, na pia tukashiriki pamoja na Kibaki na tukashiriki vile vile na ndugu yetu Uhuru Kenyatta. Na sasa Uhuru na Ruto wenyewe wakawa na mfumo wao wa ushirikiano, haswa mfumo ambao uliwekwa pamoja na shida iliyokumba nchi hii baada ya uchaguzi wa 2007, mimi nikiwa presidential candidate. Kumbukeni wakati huo mimi nilikuwa nikiona nchi itaenda mbaya, na nikasema wacha tupite katikati yao, na Mungu akatusaidia, ingawaje haikuwa literally kupita katikati yao, lakini ibidi mimi nikashika Raila upande huu na Kibaki nikawaweka pamoja, na nchi ikasonga mbele. Tusijaribu kuingia hapo tena kwa sababu ya kuweka chuki kwa nchi yetu. Kwa hivyo tukisema one term, mtu asione kama kuna ubaya. Juzi watu wa Malawi wamemfanya rais wao Chakwera, I think that's a name, Chakwera amefanya one term. Kule Botswana amefanya one term. Imekuwa kama ni mtindo sasa wa Afrika, kiongozi akishindwa, wananchi wanafanya kwa njia ya huru bila chuki, kumwambia enda mapumzikoni, umeshindwa na kudhibiti nchi. So this has become true. Na vijana wetu wa Gen Z hata wamesaidia sio tu Afrika lakini dunia nzima kusema hatutakubali sana vile Dr. Muteti umesema, wizi wa mali ya umma, stealing openly.
And there's enough for all of us. Kwanza ile iko hapa chini ya ardhi ni mingi. Our natural resources can develop this economy. But we have a leadership that does not care. So as we say kwaheri to Mzee Philip Muteti, our father, hatuna budi ila kujikakamua na kuweka style ingine ya kuleta mabadiliko, real change. Nitaongea mimi in the next week, Mungu akitujalia, next Friday tutakuwa na kikao maalum cha wana kongomano ya wana Wiper Patriotic Front, and what I'll speak there will give clear direction. Leo tumekuja tu kumwenzi mzee wetu huyu, na nikiwa hapa Ulu, nimepitia hapa Mheshimiwa Nzambia, asante sana. Nimeona unakaa karibu na watu yako vizuri sana. Hata kanipelekea shortcut, hakupe hata Ngugu ilikuwa anatuambia tufuate njia hii, Nzambia kaniambia tufuate, tumfuate, tukafika mapema, Ngugu lakachelewa pande ile. But we have a challenge even here in Makueni County, kucheleweshwa kwa mradi wa Thwake ambao by now we'll be thinking about vile tutatoa maji Thwake tulete hapa Konza City. Konza City tukaanzisha mimi na Mzee Kibaki, na Konza City ingekuwa imeleta ajira nyingi kwa vijana wetu, watu wa Kajiado, watu wa Makueni, watu wa Machakos, lakini mwendo wa kinyonga, it is like punish them because they are in opposition. Well, we want to tell them, whether in opposition or government, we are one people called the Republic of Kenya. And the sooner this administration realizes that, the better for them and even for this country. So, nimeona hapa Starbucks. Sijui mwenye Starbucks ni nani? Starbucks ni nani? Kweli? Kwa hivyo ndio sababu wengine wanatoa mafuta Mombasa, lakini Starbucks wanatoa hapa Ulu. Hiyo ni mapendeleo ama si mapendeleo? As I said, I don't know. Nimeona malori Starbucks, Starbucks International kila mahali. Kila mahali. And you county government and leaders, call it out. Maybe this is the reason William Ruto ameona abinafsishe, privatize Kenya Pipeline Corporation, ambayo tunapinga kabisa kabisa. It's a natural strategic infrastructural project and you will not be allowed. Na kama kuna watu kutoka ng'ambo, Dr. Muteti, ambao mnajua they want to invest in the Pipeline Corporation, which is a strategic infrastructural project, waambieni wananchi watakataa. Na tumekataa. Senator Maanzo, please move with speed to court, all of us. Vile tulisimamisha kubinafsisha Jomo Kenyatta International Airport. Imagine, hata uwanja wa ndege Ruto alikuwa anataka kuuza. Ai. Sasa mimi ndio nikasema huyu jamaa amepiga hatua kali sana. On a lighter note, alikuwa anajiita hustler, kazi yake ilikuwa kuuza kuku. Sasa muuzaji wa kuku ameenda kuuza airport yote. Hey, hiyo ni hatua kali sana. From selling chicken to selling international airport. Hapana. Ah, hapana bana, balance it up a little bit. All right? As I say, with a lighter note. Lakini more importantly, we need to see equity and justice and fairness. Watoto waliuawa, mahakama ikasimamisha upuzi ambao walikuwa wanasema watakwenda yaani unasikia wewe Muteti umekuwa dunia nzima. Rais gani ambaye anashughulikia demokrasia anasema kusema watoto wapigwe risasi miguu? Yani sema piga miguu, na ni risasi, sio kuchapa na kiboko, ni piga risasi miguu. And you claim that you are leading a democratic republic. So we will do the best we can to stabilize this nation without fear or any type of contradiction. We will do whatever it takes to hold the united opposition together. So that because that is where the future And that's where the hope of Kenyans is. And so we must also say to my colleagues, kila mtu sasa ajihisi nchi ni kubwa kushinda yeye binafsi. Mimi kwa upande wangu nimejaribu hata kufanyishwa interview na Raila. Na tumekuwa na yeye mara ya 2013, tukashinda hawa jamaa Uhuru na Ruto, tuliwashinda. Tukaenda kotini, tukachelewa, asema mmoja atleta, tukarudi 2017, mimi na Raila wangu yule, tukaangusha Ruto na Uhuru tena. Wakakataa, tukaenda kwa mahakama, tukashinda, mahakama ikakubaliana, rudini mahali kwa kupiga kura. Tukaona hii ni upuzi, without setting it correct haiwezekani. Sasa mimi Kalonzo nimekuwa na Raila 2013, sikufanyiwa interview. 2017 sikufanyiwa interview. 2022 fanya interview. Hey. So we must look at all these things realistically. And that was extreme sacrifice. Na watu wa Makueni nawashukuru, ingawaje sikuwa katika ballot paper. Hey, jina langu pale halikuwepo, lilikuwa jina la Raila na la Martha, dada yangu Martha Karua. Kalonzo hakuna, amefanyiwa interview. Sijui wanasema nilianguka ama sikuanguka, sikupata matokeo. Interview gani hii upatiwi matokeo? Si ukifanya interview naambiwa umepita ama umeanguka. So which means at some stage lazima viongozi tukubaliane. Tukikubaliana, for the sake of this nation, I want to suggest that we all hold together and make this administration absolutely one term in round one. Sasa Kenya ipone na watoto wapone. Kila kitu kimeenda kombo, elimu ni kombo, mambo ya afya ndio hiyo kombo zaidi, ufisadi ndio huo, pipeline yenu hii inapitia hapa inauzwa. And again I repeat, if you are an investor and you are approached by this administration ati uweke ununue Kenya Pipeline Corporation, usijaribu, because we will reverse that thing. We will reverse it. But even before that happens, we will fight it in court. Kwa hivyo mimi yangu hayo mengi, pengine makali kiasi, sijafika Ulu for some time, but I like the name Ulu. Ulu. Mahali pazuri hapa. Tutahakikisha we fast track Konza City iwe kabisa properly, tutoe maji hayo yenu, Mheshimiwa Deputy Governor na Dr. Muteti, well done. But and of course what your brothers also said about that reservoir and that beautiful thing, I hope the correct engineering work is done. Tupatie mapema, tukichukua mamlaka tuanze round one. Round, hapana kuchelewa, hapana kuchelewa. Ndio Ulu hii naona ardhi yenu iko na rutuba ya kutosha. So Mungu abariki sana, and may the good Lord rest the soul of our father Mzee Philip Muteti in eternal peace. Amen.